Huyo mama hebu mumwache, mumwache jamani, mumwache. Njoo mama, tembea tu pole pole, njoo. Muache tu mama huyo, muache. Hebu mpe maiki, una shida mama na mimi? Haya, hebu chukua maiki mama, zungumza. Taja jina lako.
Naitwa Nyangoma James, nilishaongea na wewe pale na ukaweka maagizo yangu.
Tulikuwa wawili tu, mimi na wewe.
Na mkuu wa mkoa na makamu wa rais.
Tatizo lako ni nini? Sema tu.
Nilikuwa nahitaji bajaji. Mimi na leseni ninayo na cheti pia, lakini bajaji sina. Nisaidie mzee wangu.
Lakini wewe si umeolewa?
Hamna, sijaolewa.
Lakini una watoto wangapi?
Ninao ndio wawili.
Baba zao wako wapi?
Baba yao yupo, lakini mahitaji ndio hivyo.
Baba yao anaitwa nani? Unajua twende tu taratibu.
Anaitwa Chacha.
Chacha ni Mkuria. Na wewe ni nani?
Muha.
Kwa hiyo Muha na Mkuria wote mlipendana mkapata watoto wawili.
Wawili.
Chacha yuko wapi?
Yuko huko Tarime.
Alikukimbia?
Yaani hata kujua sijui alipo, maana aliniacha na mtoto wa pili ana miezi 8. Sasa hivi anasoma chuo cha ufundi.
Mtoto wako anasoma chuo cha ufundi. Basi mimi nakuchangia.
Sawa.
Na mwingine amekuchangia hapo nani? RPC wa Dodoma. Ngoja nije nikupe hapo hapo mama. Namchangia hii hapa. Hizi hapa shilingi milioni 5 na zile zingine zitaletwa. Kwa hiyo zimefika milioni ngapi jumla?
Milioni 9, 8,750,000.
Zimefika 8,750,000. Mungu atakusaidia. Mpe maiki basi.
Tutamkabidhi, lakini sasa itabidi.
Haya mama, asante. RPC njoo hapa. Mambo sana, sogea hapa.
Mheshimiwa Rais wangu, nilikuwa sitegemei na nilikuwa yani sijui hata niongee nini jamani mimi. Mimi na yani nimechoka kabisa yani. Sikutegemea kama naweza nikapata bajaji kirahisi rahisi. Napata tabu na watoto wangu, nimejifunza. Nahangaika Mungu akubariki sana. Uendelee kuwasaidia na wengine wasiojiweza kama mimi mzee wangu. Nakushukuru sana, natumaini watoto wangu watasoma na mimi nitaishi maisha vyema kupitia bajaji nitakayoipata. Mungu akubariki sana huko unakoelekea. Takuombea dua zangu kila siku mzee wangu. Mungu akubariki sana.